Faith Wairimu Gitau ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ati anataka kiti ya gavana. Inawezekana? Wewe mama kaunti umetumiwa na Kasongo kuhangaisha watu ya Nyandarua. Watu ya Nyandarua wamekuchagua mara mbili. Unakuja na askari Bonoko wanaumiza watu wa Ol Kalou ukikula pesa ya Kasongo. Wewe umeaibisha watu ya Nyandarua kwa sababu mnatumiwa na Kasongo kuhujumu jamii yenu. Mundu arahuthirwo ni Kasongo kuhura Mugikuyu mwenzake ni giconoko gati giconoko. Anake aitũ ndamũthaitha ndĩ mũtongoria wanyu, ona ũngĩheo mbeca ma ndũkanahũre mũrũ wa nyũkwa, ndũkahũre Mũgĩkũyũ mwenzako. Waheo mbeca ũkoya ũkahoria thimũ ũkareka mũcemanio ũthire. Nĩguo nĩ mũkarũa njamba ciakwa, nĩ mũgetĩkĩra kũrũa rĩngĩ, nĩ mũkwendana. Reke nyone wendo wa nyũmba ya Gĩkũyũ Mũmbi, wendo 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 wendo. Mambo ya KCC, William Ruto, tunataka utoe amri kesho, wakulima wa maziwa ikiwemo watu ya jamii wako wale unalilia sasa nyumbani ati wasikuache umepata shida. Why don't you release money ulipe wakulima ya maziwa kwenu nyumbani? Hapa Nyahururu wakulima ya maziwa bado lipwa miezi 4, mpaka KCC ya Nyahururu imefungwa. Huyu jamaa amemaliza Kenya yote, hakuna kitu imebaki. Hao vijana hako na hapo ati wanasimamia usalama. Jana wahuni wameenda pale kwa SGR, kwa Express Highway, wamepora mpaka maofisa ya Express Highway for 1 hour na hakuna polisi. Mumewachilia nchi, imebaki nchi ya goons. Alafu mnatuambia ati upewe 2 term. Unafikiria Wakenya ni wajinga? Iko Wakenya wajinga? Kasongo aende asiende? Na mimi nimeambia wenzangu, Dr. Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Edwin Sifuna, Eugene Wamalwa, Martha Karua, naomba nyinyi tafadhali hii tikiti ya United Opposition mupatie mimi Riggy, nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuibiwa. Nimeona akilia huko Eldoret. Sasa huyu Kasongo amekwama, amerudi Rift Valley kutafuta kura nyumbani. Hata huko nyumbani watu wamemwacha. Pale Kitale, pale Eldoret, kwao nyumbani, alileta fertilizer gushi, fake fertilizer kwa watu yao ya nyumbani. Mahindi yote imekwama, iko 70% crop failure in the whole of the Rift Valley. Sasa ako pale nyumbani analia. Sasa hao watu ya Rift Valley wanamdanganya, oh, rais uko na umaarufu, oh, utarudi. Kwanza hapa mlimani kuna kura atapata? Iko kura atapata? Pale Lower Eastern kwa Kalonzo iko kura atapata? Pale Western kwa kina Wamalwa na Sifuna iko kura? Pale kwa Wajaluo kina Babu Owino wamechukua. Pale North Eastern wamekataa. Pwani wamekataa. Huko Bomet, Kericho, Narok, Wakipsigis wako nyuma ya Riggy G. Huyu Kasongo tutashinda yeye na zaidi ya kura milioni 7. Aende asiende? Sasa wewe ulikuwa rais, ulikuwa na umaarufu, umekwama, unarudi nyumbani kujitetea watu ya nyumbani. Ati wenye kutetea wewe ni watu ya jamii yako. Hawa watu wengine wote wameogopa kuuza wewe. Hapa mlimani hakuna kiongozi anaweza ongea juu yako, anapigiwa kelele na raia. Sasa wewe ujitetee. Amekwama, amerudi Eldoret. Wewe William Ruto, jamii ya Wakalenjin inalalamika kwa miezi 4 hujalipa wakulima wa maziwa wa jamii yako hapo Kitale, hapo Uasin Gishu, hapo Nandi, hapo Kericho. Umeumiza Wakenya mpaka unaumiza jamii yako ya Wakalenjin. Alitumana pia akatuma wakora ati wamuue Senator Methu, akatumwa na Kasongo kwa sababu ati Methu alisomea Kasongo huko Captain Kwenya, akapanga wakora waue mtoto wetu John Methu, ndio jamii baki bila kiongozi. Ate endaga kũraga gĩtungati gĩgwĩtwo John Methu, rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ na mũtongoria, Rigathi wa Gachagua atigwo mũndũ ũrĩ wa kũmũteithia. We Kwenya, tiga nĩ Ngai ũratũteithirie, Methu witũ ndangĩrĩ muoyo. Nĩ ũrahĩtirie mũno Kwenya, Gũtũma mĩkora kũraga methũ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, mwanake ũrĩa twĩhokete nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ nĩ ũrahĩtirie mũno. Wewe Kwenya Thuku ni msaliti wa jamii yetu. Wewe Kwenya unatumiwa na Kasongo kupeleka wahuni kuua watu wa Ol Kalou. Wewe Kwenya umetumiwa na Kasongo kuleta wakora kunajisi akina mama wa Ol Kalou. Wewe ni msaliti wa jamii yetu, na mimi leo nauliza watu ya Kinangop wahakikishe umeenda nyumbani pamoja na Kasongo.
Nilisikia mtu anaitwa Murkomen. Sisi tukipiga kura twende nyumbani. Mimi nataka niulize Murkomen, wewe unasema tupige kura twende nyumbani tusilinde kura yetu. Kura ni yako ama ni yetu? Kura ni yake ama ni yetu? Kura ni yake ama ni yetu? Tutalinda ama hatutalinda? Wewe Murkomen, kama unataka kwenda nyumbani, shauri yako, wewe enda nyumbani. Wewe enda nyumbani. Tulikubaliana siku ya kura, mtu ya kwanza kufika nyumbani ni mtu anaitwa William. Aende Sugoi asiende? Kwa hivyo sisi tutapiga kura na tutalinda. Niguo.
Wewe Murkomen utatuambia chenye tunafanya. Umewezwa na mambo ya security. Wewe umekuwa chief goon. Wewe ndio unaongoza magoon wote. Hakuna mambo tena ya kutuambia tutalinda kura zetu, tutarusha na tuzilinde.